Okay, Diamond amejikuta akiingia katika nafasi ya pili kwa sababu alikuwa anaongoza kwa most stream on YouTube, msanii wa kwanza Afrika akiwa na bilioni total viewers bilioni kadhaa huko.
Baba, viewers vya kununua hivyo nimekuambia marobot hayo bwana.
Burna Boy amekuwa nafasi ya kwanza sasa hivi kamshusha Diamond.
Ah. Hivi wewe kwa akili yako unataka kunitaja Burna Boy na Diamond hapa? Eh? Hapa si kifaranga na jogoo unazungumzia hapa.
Hii hapa iangalie hata mwenyewe.
Ah, nikitoa 50,000 hapa nikipiga simu sehemu hapa ni hii interview hapa hii mimi ukinipa clip yangu nikipost hapo nakimbia wewe. Umeelewa? Hiyo ndio michezo ya Mwambino long time ago marobot. Kitambo.
We.
Wewe hujui kama Mwambino mzee wa marobot? Nani asiofahamu? Ommy Dimpoz aliongea, wa Nigeria wanafanya hii kazi. Alikiba aliongea. Sawa. Michezo ya marobot tunaijua. Hawezi kusimama na Burna Boy hata siku hiyo moja, kuanzia viewers na kila kitu. Yaani kuanzia maisha ya kawaida, maisha ya mziki, show, kila kitu. Hafiki hata robo Diamond kwa Burna Boy. Lakini maroboti yake hayo ndio anajikuta anakimbizana na Nigeria. Sio unaelewa? Hapo ushapata jibu.
Kwamba sasa inaonekana kwamba
Bana ni maroboti. Bana wazungu wanalia anapiga show. Sawa? Bana anapiga show UEFA. Sawa? Umeelewa? Davido anapiga show kombe la dunia Qatar. Sawa?
Rema.
Lema Baidio. Mambuzi. Alafu sisi hapa tunabaki yeye shava, tutabaki yeye shava hivi hivi, shafi shafi shavo shavo shavo. Imeisha hiyo.
Okay, manager.
Huwezi kubishana na Burna Boy na wasanii wetu bado. Yaani Burna Boy mmoja chukua Afrika Mashariki yote hii. Na bado kwa uwezo wake. Sawa? Wewe jamaa tunakunguta show Ulaya mpaka watu wanazimia kwa wanalia. Wewe vipi wewe? Wewe usinitajie hapa Burna Boy ukanitajia na kifaranga na jogoo hapa. Vitu tofauti. Haya marobot. Ommy Dimpoz aliojiwa, hizi robot tuna uwezo kuzifanya. Wa Nigeria wanafanya hayo mambo. Lakini wasanii wa Nigeria wafanye ma? Yaani wa Nigeria wamesomea kuja kutuharibu sisi huku. Marobo kutupandishia marobot. Mbona nani? Mbona Wizkid apandishwi robot? Mbona Davido apandishwi nini robot? Mbona Burna Boy apandishwi robot? Rema akina Kiss Daniel au sabana akina Ruga sijui hawa. Umeelewa sijui? Mbona wapandishe marobot? Kazi kitupiwa yenyewe inaenda natural. Inafanya kazi. Wazungu wanalia. Umeelewa sijui? Sasa sisi tunahangaika hapa. Challenge milioni 1, challenge 500,000, challenge milioni 3, challenge milioni 5. Why? Ngoma mzuri challenge ya nini? Tushavuka sisi huko. Underground wanafanya mambo ili aonekane asapotiwe. Sawa? Sasa Diamond challenge ya nini? Mapozi na mimi wa kwanza alianza nani? Manara na Rushaina kuoshana miguu. Mara wa Masai. Umeelewa sijui? Wakaenda kubandika mabango barabarani humo, nakwambia kuna vipicha picha na viclip bado pua. Tukiulizwa nyimbo ya nani, wewe mzungu ambaye Mapozi nyimbo nani utamwambiaje?
Ya sasa hivi remix au? Si Diamond.
Ah, mzungu atakutia kofi. Wakati akienda YouTube anaona Mr. Blue.
Zipo mbili sasa, zipo mbili.
Na hamna nyimbo mbili bwana, nyimbo moja tu. Kuna remixer na OG basi. Nyimbo moja tu OG. Remixer ndo hii.
Mapozi na mimi.
Mzungu anakumbuza hey, nini hii mapozi ya nani? Huwezi kumwambia Diamond. Atakutia makofi. Wakati blue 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 mapozi na mimi ameangalia yeye mzungu kitambo tu, miaka 10 nyuma huko. Alafu mwambie nyimbo ya Mwambino. Mimi ni wote tudanganyana hapa kwa sababu tunapenda kusupport ujinga. Ndio kama ujinga tunauona hapa.
Mzungu.
Tena ukija tena usiniulize swali tena kuhusu wasanii wa Nigeria na huyu Mwambino. Kaachwa mbali mno. Nyimbo zake kwa siku kula zipigwe hata mbili. Kule zinapigwa nyimbo za Harmonize na Alikiba. Yo, basi. Huyu Mwambino huyu Kushna. Hii kwa Masava hii tutacheza cheza maklabu. Ndio nyimbo zetu kwani shu ilikuwaje? Akatuambia shu imechezwa China. Sijui shu kombe la dunia, shu Liverpool. Wewe Liverpool mchezo. Kuna Wachina wa Bongo hapa hata hawana hata kazi hapa. Unawachukua unawatia gorofa ya juu huko pale tawa nini pale? Lita tawa pale, Lita tawa na gorofa 30 sijui 29 unapeleka juu kule. Wakicheza kule huwezi jua kama Tanzania hapa. Wachina wako hapa. Chu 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 unasema Wachina wanacheza shu huku, Mchina anajua shu. Wewe vipi?
Okay,
Mchina yuko busy na kutengeneza simu ya asikiza shu. Babu vipi wewe?
okay, meneja Dingano tuzungumzie hapa. Imekuwa ni kawaida kwamba tajiri Lavalava akiachia ngoma, baada ya siku kadhaa ngoma inakuja juu, afu ngoma ya Lavalava inakufa. Tukiangalia Juni 30 mwaka jana aliachia kwa Masava. It's like kwamba Lavalava kila kitoa ngoma kuna ngoma juu yake inampandia. It's like kama Lavalava haonekani, hata mchango wake haonekani.
Kwani Lavalava msanii? Lavalava kashapotea muda. Wana mkushikushi tu. Lavalava sijui pale kama nani, mimi nashindwa kuelewa kwa kweli mpaka sasa hivi. Sijui nimuite jina gani yule. Mimi sielewi tena anachokifanya sasa hivi. Watu wako busy na muziki, yeye anampa nyimbo moja moja kila baada ya mwezi.
Yaani kwa mwaka na nyimbo 2 3.
Zinakuja yenyewe juu.
Alafu wale wanazimana wenyewe kwa wenyewe. Wananafikiana yani. Toa. Wakitoa ngoma ikija mamba naua. Sasa angeacha ngoma iende. Kilichomfanya atoe ngoma ni
Swali ambalo tunajiuliza, kwa nini asingeacha hii ngoma ikaenda kidogo?
hataki maendeleo ya vijana, na ukiona hivyo Lava Lava mimi naona hata sio msanii wake.
Msanii wa nani sasa?
Sijui pale msanii wa nani. Ampambania ati. Anampambania Zuchu tu na Mbosso basi. Hao wengine hao chali. Lava Lava kwangu mimi sio msanii. Tena tusiongeongee kuhusu Lava Lava hapa. Hana content yoyote. Tuongee watu wenye heshima zao mjini hapa. Ndio maana amejikuta muziki wake mwingi ameuchukua Harmonize. Kwa sababu yeye yuko busy na mtandao. Mara mimi nalipo kwa masaa, nalipo kwa sekunde. Fanya kazi. TRA watakufuata bro. Unajua sekunde wewe? Alafu Messi alipo kwa muda gani? Yaani wewe ulipo kwa sekunde, alafu Messi alipo kwa muda gani? Ronaldo alipo kwa time gani? Neymar pale Warabuni anachukua pesa kwa sekunde. Huyu anachukua pesa kwa sekunde huyu. Kampuni gani inampa pesa kwa sekunde huyu? Ifilisike.
Unavyoona Diamond anachukua pesa kwa muda gani?
Kwa mwezi. Kila mwezi.
Anachukua hela
Mambo ya sekunde wazungu bana hayo babu, vipi wewe? Ukienda Ulaya unafanya kazi kwa masaa. Unajua swala hilo? Au hujatembea ndugu yangu? Na wewe nyinyi mmebaki hapa hapa, nyinyi hamjatembea nchi za nje. Sawa bana. Mimi dingano mtumbadi nimefanikiwa kutembea ujue. Sawa? Kwa hiyo nimeona maisha yanakuwaje. Sawa? Wenzetu wanalipwa kwa sekunde na dakika na masaa. Bara la Afrika hatuna huo uchumi wa kumlipa mfanyakazi kwa sekunde bado. Umeelewa? Bado. Awe mchezaji awe msanii bado hatujafika. Yeye anakuja kutongopea vitu vya ovyo baada ya kufanya kazi. Haya, mwisho wa siku koma sava. Sasa koma sava nini sasa? Simama peke yako basi kama kweli unaliamini piano.
ngoma limeenda lakini.
Limeenda wapi? Kibaha.
Ngoma limeenda.
Goma limeenda klabu klabu kwa bana. Goma limeenda klabu mabato, sikiliza.
Imepita hapa nimesikia koma sava.
Wapi? Si boda boda wewe anapiga wewe. Ngoma maana sikiliza boda boda.
Lakini ukiangalia katika Apple Music, katika top 200 Tanzania na nje ya Tanzania, nafasi ya kwanza Komasava.
Nini?
Top 100, top 20,000.
Leta kwanza. Bado napata shida kusoma.
Yeah. Umeona Komasava nafasi ngapi?
Nani kapost? Kapost nani hapa?
Ah, Apple Music.
Huyu si Mwambino huyu.
Apple Music amepost, Diamond akaichukua akaweka Insta story.
Sasa Hepa Music wana budget hizo, kuna dunia na Afrika, na Afrika Mashariki na Kati. Acha kuwadanganya watu.
Shalala sum South Africa huyo.
Nisikilize. Apple kuna dunia na Afrika. Sawa? Umeelewa? Dunia na hata Boomplay, hata YouTube kwa Tanzania.
Kila sehemu, kila sehemu.
Umeelewa sijui? Sasa nenda kwenye linki yako unayotaka wewe. Uweze kuniambia dunia. Hiyo sio dunia.
Sio dunia hii. Sijasema dunia.
Sasa mbona umesema dunia?
Sijasema dunia.
Afrika eh?
Afrika.
Si ndio? Kwa Masava, Apple. Si ndio? Sawa. Mimi dunia.
Sahi. Shalala kamshisha.
Kumbe unataka mimi niseme sahihi ili ufurahi. Sio sahihi basi.